Ndaro bwana,
Naam.
hapa bwana kuna gogoro zito.
Naam.
Dolly na Diva wamegombana, wanakugombania wewe. Eh? Dolly kanuna, kafuta picha zote za Diva kwenye akaunti yake. Wakati mnafahamiana na Dolly, hukumpa habari kwamba huku unawasiliana na Diva. Basi mdogo wangu umewachanganya, wenzio wamegombana. Hizi habari unazo?
Acha masiara basi. Unasikia?
Wallahi lazimu umewagombanisha wenzio, wamegombana kisa wewe.
Yes, ndo nakwambia acha masiara. Unajua vitu vinavyoongea wanatafuta uchonganishi sasa.
Hapana, mi nakuambia ukweli,
Sasa mimi si ndo mhusika au hamna kitu kama hicho?
hamna kitu kama hicho. Vipi wewe umemalizana vipi na Dolly, eh?
Sasa mimi nini?
Wewe umemalizana vipi na Dolly? Unaongea nini na Dolly? Diva naye unaongea naye nini? Yale unayoongea nao wenzako ndo yamefanya wamegombana.
Ongea nao nini? Mbona mimi sikuelewi? Yaani sielewi chochote unachoniambia.
Ndaro, Mungu anakuona, wapatanishe wenzako, wanagombana kwa sababu yako.
Be,
Mambo mama,
salama za kwako.
salama. Jamani, huyu Ndaro kwa nini anafanya hivi?
Nani mama Beto?
Hapana, mimi Mai Martha.
Ah, shikamoo sis.
Marahaba bi mzuri, za kwako jamani.
Nzuri za kwako.
Salama mtoto mzuri. Jamani, Ndaro kwa nini anafanya hivi? Habari nilizonazo ni kwamba
Eh,
Ndaro ana mahusiano na wewe, hapo hapo ana mahusiano na rafiki yako Diva Dolly.
hayo maneno nimeyasikia, lakini hayahusiani. Mungu wangu huyu traffic. Dawa sasa hivi ngoja nakupigia.
Em, subiri kwanza. He, kumbe nawe habari za Ndaro unazisikia kwamba amewagombanisha.
Na sio tu hivyo, yaani watu wananiuliza maswali mengi ambayo ni nonsense. I decided to be kimya kwa sababu nina vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nimekuwa na ignore, yani na ignore, lakini Diva is my best friend. I love her so much sana, nampenda sana, nimetoka naye mbali sana.
Okay.
Hakuna sababu ya mimi na yeye ambayo imetokea imefanya tumegombana, na hatujagombana. Watu wanatakiwa kujua hicho kitu basi.
He, haya basi yo.
Yani I love my best friend ever kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hayo mambo mengine mimi siyajui. Wacha I know nampenda and I respect her, ananipenda na ananiheshimu sana.
Kama vile Ndaro atajijua mwenyewe. Jamani, wanaume hawa msiwachekee sana watoto wangu, sawa? Ndaro, Ndaro. Alafu mi nakupigia, mbona Dolly anasema hizo habari kazisikia? Yaani mi nakupigia unasema eti niwe serious. Oh, Diva Diva, nasikia Dolly amekasirika, kafuta picha zako zote Instagram kisa Ndaro. Kwani we umemfanyaje mwenzako, eh?
Kafuta kama amefuta atakuwa na sababu zake tu, lakini sidhani.
Nasikia Ndaro yaani kafanya kuwachanganya, ila kumbe yeye alikuwa na mahusiano naye, alikuwa anakuficha wewe. Wewe ulivyokuwa unawasiliana naye tu basi akajua umemkwapulia. Jamani nyie watoto.
Damai, jioni njema.
Kwa hiyo Ndaro urafiki mnao, lakini na yeye
Damai, no comment kwa kweli.
sasa kwa nini rafiki yako hakuamini? Diva ana spidi hiyo ya kukata simu. Jamani, wakubwa mmeelewa, wakubwa si mmeelewa wakubwa.